Wakizungumza mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, nahodha wa timu ya Mafunzo Edita Lukasi pamoja na nahodha wa timu ya Warriors Zainab Hassan Ali wamezungumzia namna ya mchezo ambavyo ulivyokuwa pamoja na kueleza malengo ambayo wameyakusudia.
Yetu kwa matarajio, tunatarajia kufika fainali Mungu akiwa nasi. Kwa sababu gani tunashinda? Kwa sababu tunafanya mazoezi kwa juhudi, tunazingatia kile tunachofundishwa na kocha na vingine tunajiongeza sisi kama wachezaji, kama mazoezi yetu binafsi ili kufanya vizuri katika game zinazokuja.
Kwa mchezo wa leo tulikuwa tumejipanga vizuri sana, lakini sivyo tulivyotarajia, tukapoteza mchezo wetu. Tumejikaza sana lakini tumejikaza lakini tukapoteza mchezo katikati, tulifeli katikati tukapoteza. Kwa hiyo kwa kila tunapofanya mazoezi tunatarajia kwamba, tunaambia wasikate tamaa, wasikate tamaa, wazidi kuwa nasi, watupe moyo, tunaendelea vizuri, tutawapa, yani tutafurahisha na wao.
Kwa upande wao mashabiki waliofika kushuhudia mtanange huo wameeleza namna ya miundombinu ambavyo ipo katika kiwanja hicho na kuwataka jamii kushiriki katika michezo ili kupata fursa ambazo zinatokana na michezo, huku wakiwaomba wadau kuwaunga mkono.
Kiwanja kidogo kifanyiwe kurekebisha kidogo, maana magoli hajatulia kiukweli, mimi ninavyoona mie kwa mtazamo wangu.
Michezo ni afya, lakini pia isitoshe kwamba michezo Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi wameipa kipaumbele. Kwa hiyo michezo ni mizuri na mashabiki kama unavyoona tumejitokeza, tumeitika kwa wingi, tumekuja kuangalia mchezo wa netball. Ya, ni mzuri sana.
Timu ya Mafunzo ambayo imevalia jezi rangi nyekundu ndiyo timu ambayo imeibuka kidedea katika mchezo huo dhidi ya Warriors. Kiripoti kutoka hapa Kisiwani Pemba, michezo na burudani, ni mimi Maulid Hamisi.